Miongoni mwa big story ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu hii hapa picha ya mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, watu wamemvagaa kweli kweli, wamemwambia amezingua big time. Vipi upande wako? Amezingua big time au hana kosa lolote bali ni style tu? Lakini yeye ameweza kujibu kwa kile kitu ambacho kimetokea na kuweza kusema maneno haya mazito kwa wale wote ambao wanasema ameweza kuzingua. Ni kipi ambacho ameweza kuzungumza? Nikwambie karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi ujichelewe kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, hapo tunapata uchambuzi wa movies pamoja na stories zingine zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Miongoni mwa story trending zaidi kwa sasa Bongo ni kuhusu picha ya mzee mzima Diamond Platnumz Simba. Picha ambayo inaonyesha kabisa bana kabinuka fulani hivi, huku watu wakianza kusema bana huyu tayari P Diddy ameshamharibu. Tunakumbuka stories za hapo nyuma kuhusiana na lile zagazaga la P Diddy kuweza kuingia jela kufanya nini na wanawake hivi na wanaume hivyo, pia kuingilia kinyume cha maumbile. Sasa Diamond ni miongoni mwa wahanga ambao walihusishwa kuhusiana na hiyo story, lakini this time around imeonekana ni tofauti vile na vile ambavyo watu wengi waliweza kuexpect. Hii picha imekuja kuzua mambo mazito sana kwa sababu tayari inaonekana kabisa Diamond anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho kimeweza kutokea sasa hivi ni kwamba picha ambayo aliweza kuiposti akiwa amebinuka huku amevaa nguo hiyo, mashabiki wameweza kumwakia moto kweli kweli na kumwambia kwamba Diamond anazingua pakubwa big time. Nadhani hiyo picha umeiona, au kama hujaiona picha yenyewe ni hii hapo ambayo inaonekana kwenye screen yako hapo. Sasa vipi upande wako ndugu yangu, hii picha ni Diamond ni style tu only au kuna mambo mengine ambayo yapo, na kwa nini watu wanahisi vibaya kutokana na hiki ambacho kimeendelea? Na yeye vipi ameweza kuzungumza vipi? Tukumbuke kwamba way back before kwenye tamasha lake hapa juzi kati alizungumza na kusema kwamba ukisha kuwa star au ukitaka kufanikiwa basi ukubali kusemwa vibaya, yani kubali kuwa na maadui wengi kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anapenda uweze kufanikiwa, japo wapo wanaosapoti, lakini ukianza kusapoti juu zaidi wataanza kukwambia unaringa, unajikuta wewe ndio mwamba, wewe ndio nini, wakati mara ya kwanza walikuwa wanakusapoti kabisa vizuri tu, lakini this time around wameanza kukukataa kabisa. Jiulize ni kwa nini? Ni kwa sababu mafanikio wanaopata ni wachache na wengi hawataki uweze kupata hayo mafanikio ambayo unayapata sasa hivi. So sasa mjadala mkubwa ni kwamba vipi hii picha inastahili kupostiwa au haistahili kupostiwa, na kwa nini imepostiwa hali ya kuwa ameiona kabisa ni picha ambayo imekaa tofauti, watu wameitafsiri tofauti, lakini yeye ameweza kuitafsiri kwenye engo sahihi, kwa sababu ndio maana kaiposti. Hawezi kuposti kitu ambacho anaona kabisa hichi sijakikubali, kwa maana ili mradi posti iweze kupostiwa lazima Diamond aweze kuikagua, aweze kuipitia, aseme hii chukua, hii toa, hii chukua, hii toa. Sasa kwa nini Diamond amechagua hii picha, hajaamua kuchagua picha zingine? Na mjadala umekuwa mkubwa zaidi, huku watu wakisema kwamba hii picha aliyoipiga moja kwa moja inashawishi shoga kwa namna moja ama nyingine. Ilikuja sakata la kuhusiana na kuvaa mawigi nini nini, likawa limeisha, lakini sasa hivi this time imekuja tena sakata hila hapa tena la kuweza kupiga picha kubinuka hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa vipi upande wako, unaonaje hii picha ambayo ameweza kuipiga mzee mzima Diamond Platnumz? Ni sahihi ya kuweza kupiga picha namna hii ama sio sahihi ya yeye kuweza kupiga picha ya namna hii? Hata akipiga basi asiweke wazi moja kwa moja kwenye channel, kwenye YouTube, kwenye WhatsApp, I don't know, Instagram, kwa sababu yeye ni role model wa wengi. So watu wakianza kutengeneza scenario za kwamba Diamond kafanya hivi, Diamond kafanya hivi, kuna watu wengi ambao wakitaka kujua, wanataka kufahamu, wanataka kujifunza kutoka kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Vipi kwa mtazamo wako wewe mwenyewe? Diamond yeye mtazamo wake picha iko fresh. Vipi kwa mtazamo wako wewe, picha iko fresh, watu tu wanazua mambo mengi zaidi au vipi? Basi nakuomba sana comment hapo chini, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @BongoRecap kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Ciao. Hii ni Bongo Recap.